Sukari guru. Mistari sukari guru ni mistari maarufu na ni mistari pendwa na ni mistari mitamu sana, lakini inatumika nje ya muktadha. Inatumika kufundisha kitu ambacho anakitaka yeye muhubiri na sio Biblia inataka, na mara nyingi inakunjwa ili kufitishwa kwenye maudhui ya muhubiri tu na sio Biblia imetaka, na ikatokea ujumbe ule ukawa maarufu na huo mstari ukawa maarufu, na mara nyingi unakuwa umetumika nje ya muktadha. Lakini kweli ni hii, kadiri unapopoteza kweli moja ama mstari mmoja unapoukunja kwa matakwa yako wewe ama kwa kufitisha ujumbe wako wewe, kuna kweli kuu kubwa unayoipoteza. Kwa hiyo epuka nyofonyofo na mistari nyofonyofo, kunyofoa nyofoa mistari na kuikunja kuipeleka katika mawazo yako, unaisababisha hiyo mistari inakuwa maarufu, kumbe ujumbe na inakuwa imepoteza ukweli ama ujumbe mkubwa uliokuwa ukikusudiwa, na hiyo ni hasara katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo acha nyofonyofo, acha kufundisha saikolojia, acha kufundisha falsafa kwa kutumia mistari ya Biblia. Falsafa zako na maadili yako yao ndo yafate Biblia, na sio Biblia kuitumia kufitisha falsafa zako ama jumbe zako. Sasa huu mstari katika Sukari Guru leo na Pioneer Anil Blaster ni mstari unaohusu unatoka katika Kumbukumbu la Tolati sura ile ya 18 mstari wa 18. Sisi kibibilia kidigitali tunaitaga 18 18, maana inawapiga wengi wanaingia ndani ya 18, unakula kitu kizito ndugu yangu. Kwa hiyo katika huu mstari wa Kumbukumbu la Tolati mstari wa 18, sura ya 18 na mstari wa 18, nao unasema, nami nitamuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, naye nitatia maneno yangu na atawafundisha na kuwaamuru. Nasoma roughly kwa sababu ya time. Mstari huo ni maarufu na wengi wanautumia kwamba ulikuwa ukimtabiri mtume na nabii kutoka pale Uarabuni, na wengine wakawa wanautumia kwamba wanadai kuwa una watabiri wao, wanasimama na wanakosa na aibu, wanasimama jukwaani mbele za watu wanausoma mstari huu Kumbukumbu la Tolati 18, wanadai unaona, Mungu hapa alikuwa akinitabiri mimi, anasema atamuondoka, atawatolea nabii miongoni mwa ndugu zenu mfano wa Musa, ndio mimi Musa wa leo, ndio kuhani wa leo. Huu ni uongo kuutumia mstari huu kujipiga brandi, kujipiga promo kwamba mstari huu ulikuwa unakutabiri wewe. Kiukweli mstari huu ulikuwa ukitabiri ujio wa Yesu Kristo, na wala sio nabii kutoka Uarabuni, na wala sio manabii wetu hawa ambao wanadai tusipowasikiliza tutaangamia. Ambaye tunatakiwa tumsikilize ni Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa tunaanza uchambuzi wa ndani wa mstari huu na Pioneer Anil Blaster, uchambuzi wa kisiolojia zaidi kwamba mstari huu ulikuwa unamuhusu Kristo na sio nabii kutoka Uarabuni wala mtume kutoka Yemeni wala manabii tulionao. Cha kwanza, mstari huu ulikuwa unamtabiri Yesu Kristo. In how, in which. Nisikilize sasa hapa. Nabii huyo mfano wa Musa, kwanza nabii huyo alikuwa sharti atoke katika Israeli, maana mwandishi hapa wa kitabu hiki ni Musa, na ujumbe huu ulikuwa kwa mara ya kwanza, wasikilizaji wa kwanza, walaji wa kwanza wa ujumbe huu walikuwa ni makabila 12 ya Israeli pale jangwani. Hii ni kabla ya kuingia Kanani, na haya maneno yalikuwa yanatoka kwa Musa akiwaambia wana wa Israeli. Kwa hiyo yule nabii kutoka Uarabuni mpaka hapo amekosa sifa ya kuwa yeye amechaguliwa kutokana na mstari huo. Na hawa manabii wetu wa Tanzania hawa hata sio Waisraeli, na yule nabii sio Mwisraeli. Kwa hiyo hapo pia wameshakosa sifa ya kwanza, na kwamba kwa muktadha huo huo ujumbe ama huo unabii ulikuwa hauwatabiri wao. Sasa ni hau ulikuwa Yesu Kristo. Tunaona katika ile sura ya kitabu cha Marko ile sura ya 9 ya kuanzia sana mstari wa 5, lakini vizuri ukasome sura ya 9 yote na uache tabia ya nyofonyofo. Mistari unachukua mstari mmoja unasimama nao unakimbia nao kila sehemu, kumbe hata ulikuwa umaanishi hicho unachokimbia nacho. Kwa hiyo pale tunaona Yesu alitokewa na Musa pamoja na nabii Isaya na nabii Elia. So pale tunaona sauti ikatoka mbinguni ikasema, huyu ndiyo mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Sasa hili fundisho, kwa nini walikuja wale manabii Musa na Elia na wale kina Petro wakawaona? Ili fundisho kwamba Yesu Kristo ndio utimilifu wa unabii wote. Manabii waliwakilishwa na Elia na Torati yote iliwakilishwa na Musa, na Mungu mwenyewe akasema msikilizeni huyu ndiye, msikilizeni huyu mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kwa hiyo kwamba kwa kutokea kwa Elia kwamba unabii wote ulikuwa unakamilishwa katika Kristo Yesu, na kwa kutokea kwa Musa ulikuwa anasema kwamba Torati yote inatimilika kwa Yesu. Kwa hiyo watu wote sasa wamtazame Yesu. Na huu mstari pia, mstari wetu sukari guru huu wa 18:18, Kumbukumbu la Torati 18:18, Petro anakuja kufafanua tena, sifafanui mimi sasa hapa, anafafanua Petro katika ile sura ya Matendo ya Mitume, ile sura ya 3 kuanzia pale mstari wa 19 pale shuka mpaka mwisho. Acha tabia nyofonyofo, na ndio maana siutaji mstari husika ili uache tabia nyofonyofo. Anasema kwamba tubuni basi zije nyakati za kuburudishwa kwenu, mstari wa 19 huo. Ukishuka mpaka 20 anasema hata Musa alinena habari zake, anaulifaa sasa huu mstari, nitamwondokeshea nabii mfano wako miongoni mwa ndugu zake. Anarudi tena anawarudisha. Nafurahia vile ya Petro anavyohubiri, nikiangalia zile notes za Petro, nikiangalia mahubiri ya Petro nayapenda kwa sababu ananukuu sana kutoka katika Agano la Kale, na ananukuu sana Zaburi, ananukuu sana Kumbukumbu la Torati, na mambo mengi ananukuu sana Petro. So alikuwa akifundisha Petro vizuri. Hii tabia ya kutishiana sana moto hii sijui imetokea wapi. Hofu nyingi na ujumbe mdogo. Kwa watu wanalia alafu hata wabadiliki baada ya hapo, kwa sababu mara nyingi wamejazwa hofu na sio kubadilika. Anyway, tuendelee, tuache story, tuendelee na mstari sukari guru. Kwa hapa ukisoma pale nani Petro katika ile sura ya Matendo ya Mitume ile sura ya 3 pale kuanzia mstari wa 19 hadi 25 anaeleza kwamba na huyo manabii wote, umeona, kuanzia na Samueli utabiri habari zake. Kwa hiyo kwamba ametuanzia kutokea kwa Musa alivyotabiri ujio wa Yesu Kristo. Of course Musa anasema miongoni mwao atakuwa kama wewe. Kwanza Musa alikuwa ni kiongozi, ni mfalme, yani ama ni kiongozi wa kisiasa, lakini pia alikuwa pia ni kama mwokozi, aliwaokoa. Kwa Musa anakuwa kama mfano wa Kristo, ni kama mfano wa Kristo, na kile alichokuja nacho Musa kilikuwa kinatuleta kwa Kristo, yani Torati ni kiongozi bora kutuleta kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo pale Petro amefafanua vizuri katika Matendo ya Mitume. Kwa hiyo kifupi, mstari huo wa 18:18 Kumbukumbu la Torati ulikuwa ukitumika kumtabiri Yesu. Tunaona umetimia katika Marko sura ya 9 walipotokea kina Elia na Musa, kuonyesha kwamba unabii wote wa Agano la Kale unatimia katika Yesu Kristo, na Torati yote na sheria yote ya Mungu iko katika Yesu Kristo. Kwa watu wamtazame Kristo kama utimilifu wa unabii na sheria ama na Torati zote. Lakini Petro ametufafanulia vizuri katika ile Matendo ya Mitume sura ya 3 kwamba unabii ule ulikuwa ukimtabiri Yesu Kristo, ama mstari ule ulikuwa ukitabiri ujio wa Yesu Kristo, kwamba tumsikilize yeye. Kwa hiyo ndugu zanguni, kuutumia mstari huo kusema ulimtabiri mtume na nabii kutoka Uarabuni unakuwa ni mstari sukari guru, na watu kujipiga promo kwenye huduma zao kwa kuutumia mstari huu kwamba Biblia ilikuwa ina watabiri wao. Hiyo si sawa. Na hii ni Biblia Kidigitali, platform inayokupa uchambuzi wa mambo mbalimbali.